Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba imebainika kuwa mafuta iliyotumika katika ndege aina ya helikopta ilihusika katika ajali ya ndege na kupelekea vifo vya Profesa George Saitoti na Orwa Ojode pamoja na maafisa wengine wanne hayakuwa kaguliwa kama inavyohitajika kisheria. Halibainika katika vikao vya leo vya tume ya Rawal inayochunguza kiini cha ajali hiyo. Imebainika kuwa maafisa wa ukaguzi wamekuwa wakikagua ndege hiyo kwa muda wa miezi 6 bila ya kuwa na mwongozo rasmi wa Eurocopter.
The time you are conducting the pre-flight inspection, that's the time you take the samples. But if the aircraft is not going to fly and you've refueled it, you don't take the sample. Yeah, you check for contamination. Maybe you can check for water, the color of the fuel.
Do you record that somewhere?
Okay, what's there? Once you remove the sample, you have first to take it to the pilot to check.
Once all that is done, is there a record of that it's okay or whatever?
Of the sample?
You know?
No, there is nowhere we keep the